Online TV.
Kuna hawa Panya Road, unafikiri watu wa mataifa mengine Panya Road hapa hawapo. Maisha wanaandaliwa mapema kabisa. Kuna watu hapa hapo nchi hii lakini huwezi kuingia, wameingia kwenye Panya Road. Maisha yameandaliwa. Hawa watu wa kupekua wasubiri hatua kwa hatua maisha. Kwa hiyo makakapoa ni watu ambao wanataka vitu vya haraka haraka. Wanaona kwamba wanachelewa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu nao akili zao hazina breki, wanawachukua kuwafanya wanawake zao. Kwa hiyo tunawatia moyo kutoka huko. Tunahitaji taifa liwe na wanaume na wanawake. Ndivyo Mungu alivyoumba. Na huwezi kumuona nyau anampanda nyau dume mwenziwe. Kama wanyama wana akili, na sisi tunatakiwa kuwa na akili pia.
Mpaka sasa hivi unao wangapi hawa dada poa na wakaka poa ambao unawalea kwenye kituo chako?
Wapo wengi, wapo wengi. Wengine wanakuja nyumbani, wengine kwa ushauri. Hatutamani mara nyingi kuwafungia kama wako jela. Tunahitaji kuwasema nao ili warudi kwenye familia zao. Familia ziwakubali kwanza. Jamii wakubali ndio uponyaji wao. Ukiwafungia tu kila wakati unawafungia, wakitoka kule wanaonekana kama wametengwa. Unaona kama jamii imewakataa. Tunatamani kuanzia ngazi ya familia. Sisi kazi yetu kutoa ushauri, kazi yetu maombi, kazi yetu kuhamasisha, kusema nao, kuwapenda. Lakini tunatamani warudi kwenye familia zao kule walikotoka, wawapokee. Hiyo ni bahati mbaya kwenye safari ya maisha. Dhambi haiondoe thamani ya mwanadamu.
Umefanikiwa kuwasaidia wangapi wa aina hiyo?
Wengi sana, daftari langu liko ndani hapo, ni wengi. Ni mimi kama mchungaji nikiombea mtu siandiki wakati mwingine. Lakini nimeorodhesha baadhi ya wachache ambao nimeona kuna sababu ya kuorodhesha ili niwafuatilie, ili niwapate ambao wameingia kwenye changamoto zaidi. Kwa hiyo ni wengi sana ndugu mtangazaji, wengi.
Kwa bahati nzuri umesema kwamba huwa unawasaidia pia wavuta dawa za kulevya, bangi, lakini wengine hata wezi. Sasa tukijikita pia kwenye hoja ya hawa vijana wanaitwa Panya Road. Kuna yoyote ambaye amefika kwako na kukiri kwamba alikuwa miongoni mwa kundi la Panya Road pengine?
Mimi niliishi nao miaka ya nyuma. Makundi haya sio yameanza leo. Kuna Kiboko Msheri miaka ya nyuma, kuna Kumkomanyani Gradi maeneo ya Kipawa, watu hawajui. Haya ni makundi yanaibuka kila wakati, linaibuka hili. Watoto wa mbwa walikuwepo, Sakangedele maeneo ya Kigogo walikuwepo, wanabeba mapanga, sasa hivi wanajiita Panya Road. Huo ni hali ya kuchanganyikiwa, ujue mtu anajiita panya. Kwa hiyo hayo makundi yanaibuka kila wakati, ndiyo maisha yalivyo, ndio dunia ilivyo. Wakati ni watoto wetu hao, baadhi yao wameacha kuzungumza nao. Hata majambazi wa bunduki wakati wa Agustino Lyatonga Mrema mimi niliishi nao, wameacha ujambazi na wakumbuka mpaka leo. Sio yuko wapi rafiki yangu Cisco? Yuko wapi huyu Cisco Zawadi Mbibo? Natamani nimuone, alikuwa jambazi huyu. Natamani kuwaona kina marehemu Dege la Pwani walikuwepo. Kina marehemu Popoiye walitoka kwangu wakaenda wakauawa. Akina Shabani Baraza wote hao wameacha. Wewe walikuwa majambazi hasa, lakini wameacha. Wako kule Pugu, kajiungeni Baraza. Kama upo Baraza unanisikia, natamani nikuone. Akina Ticha, akina Pata Pisco miaka hiyo. Wote hao walikuwa majambazi wameacha. Na sisi nilikuwa nawafahamu miaka hiyo. Wengi watandika wapi, kina Kibiriti, wengi kina Mdede, Keko Mwanga miaka hiyo. Wengi wameacha, kina marehemu Dr. Lee. Kwa hiyo tunawafahamu wengi walioacha, na wengi nimezungumza nao, wengi wameacha, maisha yanaendelea. Tuseme nao kama wazazi, tuseme nao kama jamii. Hawa ni watoto wetu. Tukiwaachia polisi, polisi haijazaa mtoto, polisi haipati mimba, polisi haina matiti ikanyonyesha. Sisi ndio watu wanapata mimba nyumbani. Kwa hiyo tuseme nao, serikali haipati mimba, serikali haipati matiti, serikali haizai mtoto. Watoto wanatoka nyumbani kwetu, tuseme nao. Tukisema nao inawezekana. Na tusikate tamaa, tusichoke. Kwa sababu ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali. Kuna maswali 39 ujanani. Kipindi kile ambacho vijana wanahitaji kupata majibu ya maswali yao, wanaondoka nyumbani, wanaanza form 1 boarding. Kwa hiyo humpati yule mpaka anamaliza chuo kikuu, sio mwanao, nyumbani anarudi kutalii. Bahati mbaya wazazi hatuna elimu ya familia, hatuna elimu ya malezi, halafu hatujui tabia za umri. Tunawalaumu, umezeeka, kazi yako ni ukali tu, wala ukae karibu na watoto. Kila kijana unamwona unamlaumu kama mtuhumiwa. Tunahitaji tuzungumze nao, tusiwafanye vijana watuhumiwa. Tukijenga, kwa sababu kuna baba baba, kuna baba rafiki, kuna mama mama, kuna mama rafiki, kuna mwalimu mwalimu, kuna mwalimu rafiki. Kuna jamii jamii, kuna jamii rafiki. Tungetengeneza urafiki nao, wengi wangepona. Ni kipindi cha maswali, ujana ni maswali. Vijana wana maswali mengi, wakipata majibu ya maswali yao wanatulia. Kwa hiyo tuzungumze nao. Serikali haina Panya Road wala Nyau Road. Hao ni watoto wetu sisi. Na hayo majina wakati majina mabaya sana wanajipachika wenyewe. Majina ya kukata tamaa hayo, Nyau Road, Panya Road, Fisi Road, Mbuzi Road, mwisho atajiita si Bata Road. Maana hata vijana sana wanaenda kula bata. Bata yuko wapi? Maisha yale yale. Unaenda kujibatua kula bata, nenda ukajibatue huko. Wengi wanaanza kujibatua, bata yuko wapi? Kuna chakula gani cha maana sana?
Mnakwenda kwenda sana, mnaenda kula bata, mnaenda kujibatua tu. Mkirudi mko hoi, senti tano hamna, mshabatuka. Kwa hiyo wakati mwingine tuseme nao vijana wetu, hawa ni watoto wetu. Tukisema nao kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jamii, hili tatizo litaondoka. Vijana wanaelewa, ukizungumza nao kwa amani wanaelewa na wanazo akili wakati mwingine, kwa sababu tunashindwa kuwadhibiti vijana wa leo. Wameenda shule, wana akili sana. Sisi tunakaa tunawalaumu na tunafurahia wakikamatwa nini. Hiyo hatuwezi kumaliza tatizo kwa tatizo. Hekima ni kumaliza tatizo bila kuzalisha tatizo lingine. Tunamalizaje tatizo hili? Tunamaliza kwa ngazi ya familia, kwa mazungumzo na urafiki. Wakati mwingine sio wanaume, kijana akikosea kidogo basi unakuwa mkali, umpendi. Ukumbuke kwamba akishaingia kwenye mabadiliko, huyo ni mwanamume mwenzio pia. Anatembea na mke wake kichwani japokuwa umuoni. Anatembea na nyumba yake japokuwa uioni huko, lakini bahati mbaya uko nyumbani kwako. Mnaishi fahari wawili sisi moja. Anaanza kupanga hata muda wa kurudi ujue. Anazungumza na wasela wenzio kwa marafiki zake, anachelewa kurudi. Wewe unataka unamuona kama mtoto arudi saa 12, anakushangaa. Na anakuona umezaa mtoto wa mwisho na miaka 50, anakuona babu tu. Unasinzia sebuleni anakutoroka. Kwa hiyo tuzungumze nao vijana wetu hao. Na Mungu anaweza kuwatoa kwenye changamoto hizo. Tuwaombee, tuseme nao bila ya kuchoka. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Jamii tungeona inafaa kusema nao, baadhi yao wangepona, hata kama si wote, wengi wangepona. Lakini tunaona haituhusu. Watoto wanaombaomba mitaani haituhusu. Watu wanaouzia bangi watoto wetu tunaona haituhusu. Yaani kila kitu haituhusu. Matokeo yake tunapata matunda ya kutohusika kwetu. Hatuhusiki, baadaye tunapata matunda yake. Tunapiga kelele, serikali tusaidieni. Tulijifanya hatuhusiki. Lazima tuhusike kuanzia ngazi ya familia, shuleni na kila mahali, ili janga linaweza kupungua kama sio kuondoka.
Wewe umekuwa ukilea vijana wa namna hii, ni ngumu ama rahisi kiasi gani kukabiliana na panyarodi?
Kwanza wakubali bado watu. Hayo matatizo haya yaondoe thamani yao. Lakini pia tukumbuke, ujue sisi watu wazima wakati mwingine tuna mambo ya unafiki. Sisi pia tulikuwa na mambo yetu miaka ya nyuma huko, tunaenda Msondo, tunaenda wapi, tuliharibikiwa ujue. Tukikumbuka kwamba na sisi tulipita kwenye changamoto, tunaweza kuwasaidia wale. Unaenda pembeni unasema hata mimi nilikuwa hivyo ujue. Watu wengi tunawapiga kelele mara nyingi na sisi tulipita kwenye changamoto. Na wengine mpaka leo bado wako kwenye changamoto. Wako baa kuanzia saa 3 mpaka saa 8 usiku. Wanatazamana wanaume kwa wanaume tu. Wakati mwingine hata nguvu zinawaishia za mwili. Anatazama chupa na wanaume wenzio tangu saa 3 mpaka saa 9. Lakini tunasahau pia hayo ni matatizo hiyo. Wakati mwingine watoto wetu wanaona hayo. Maisha ya vurugu nyumbani, maisha ya ulevi, ya hiyo haitokani hivi hivi. Watoto wanaona maisha yetu ya matusi, hata humo ukichangia kuna mtu anapromosha matusi mtu mzima ujue. Lakini hapo tunahangaika na panya. Hawa ndio wanaoharibu. Hata akizaa watoto mtu namna hii, hata nyumbani kwake kuna shida ujue. Anakutukana wala hujagombana naye, anakutukana wala hakujui. Sasa hao ndio wanaozaa panya road ujue. Wakati wewe tunahangaika na panya road, tuhangaike na wale watu ambao hawako sawa kwenye familia, wasimamii vizuri. Mtu anazalisha msichana anakimbia. Wasichana wanajiona wana hela, wanataka wakae na watoto wao peke yao. Mwanamke hawezi kukaa na watoto peke yake, anamhitaji mwanamume. Sauti ya mwenye ndevu ina muhimu sana. Hata kama analala kwenye pipa la pombe, mwenye ndevu ana umuhimu. Ndio maana huwezi kupata mimba peke yako mpaka umtafute mwenye ndevu. Kwa hiyo mwenye ndevu ana umuhimu. Wakati mwingine hawa wasichana wana hela sasa, anasema nataka nizalishwe tu, nitunze mwenyewe mtoto wangu. Huwezi, akiingia baadaye anakuona demu, hata mama yake hakusikilizi. Lakini akimuona mwenye ndevu anamuona washoka mwenzio yupo pale. Kwa hiyo haya mambo yetu ya maisha yanatengeneza watu aina mbalimbali. Wakati mwingine unamzalisha msichana alafu ukae naye, msichana anahangaika kwenda kuuza mboga mboga, mtoto anamwacha, wanajilea wenyewe. Yaani vyanzo ni vingi, lakini kuishi nao tunahitaji amani. Mimi naishi nao. Hata leo ni mmoja ameondoka, amekaa kwangu miezi 9. Alikuwa kichaa kabisa, kwao amekataliwa, soba uso amemkataa. Mimi nimeishi naye hapa mpaka Wajerumani wamekuja hapa kumwangalia. Wale wasoma Biblia walishangaa, huyu mtu yuko nawezaje kuishi na vichaa kabisa, kichaa. Lakini miezi 9 ni naye amepona. Leo tumemsafirisha kurudi kwao. Nimempa mitumba, vitu used, nimempa fedha. Nimemwambia huko mambo yakivurugwa, nyumba ikibomoka huko rudi nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako. Mimi hata avunje grasi sistuki, aniibie sistuki, vyovyote atakavyofanya. Na namuuliza unakula nini? Hajawahi kuulizwa. Anabezwa siku zote. Mimi namuuliza unakula nini? Chips kuku nanunua. Mandazi nini, chakula anachotaka nampa. Chochote atakachofanya wala sijali. Aniibie sawa. Huyo mtu ana thamani. Ukitaka umtoe mtu kwenye shida na wewe ushuke kama na wewe una shida vile vile. Mshuke wote pamoja. Sio uwe kule juu unaning'inia unamwambia toka huko. Unajiona kama wa thamani hapo unamwambia toka, shuka naye. Mimi wanashuka nao, naishi nao. Hata leo nimeletewa vijana watatu hapa. Na mwingine anatoka Sober House analetwa hapa. Hataki kwenda kwao, anataka kuishi hapa na naishi nao je. Tena humu ndani nyumbani kwangu. Na watu wananiambia watakuwa, oh, si unafanyaje unapata hela Ulaya?
Potelea mbali kama mimi nawatoa kwenye shida alafu Mungu ananibariki, hiyo ni vizuri kuliko watu wanawapita tu hawawajali, hiyo sio sawa. Kwa hiyo mimi hawa nakaa nao, changamoto ni nyingi, waliniibia hapa mara nyingi. Changamoto ni nyingi, lakini baadaye wanaishi mpaka wanabadilika kwa upendo, kwa kuwajali, bila kujali chochote kinachotokea. Wakati mimi nawaachia nyumba yangu, yeye nasafiri, wao nalinda nyumba yangu. Akifika kiwango hicho na unarudi nyumba salama, ujue amepona. Na unampa hela aendi kunywa wala kuvuta, na hela ipo mfukoni, 100,000 200,000, unampatia bila shida. Lazima umuone wa thamani, umuone anajali, uone kwamba hicho alichopitia ni bahati mbaya tu. Kwenye safari ya maisha lolote lipo, lolote linaweza kutokea, hatupo salama hapa duniani. Kwa hiyo mimi naishi nao, changamoto zipo sana, na watu wanasema anapata hela Ulaya, huyu anasema anauza unga, wengi wanasema watakukamata, maneno yote wananiambia. Na sio tu aishi hapo. Wengine kwenye mitandao wanasema mzee anajiunga na bando la bange, anajiunga na kifurushi cha bange na bando la gongo, ndio maana anaongea hivi. Angalia hata maneno yake hana mapumziko, huyu mzee naye mlevi. Mimi vyote ninapokea, utakavyosema wewe, utakavyonitafsiri. Duniani hatugombani, mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Wewe unaweza kuniona mfupi, kumbe nchi nyingine mimi mrefu. Kwa mbilikimo mimi bonge la mrefu. Tafsiri ya mtazamo na mtazamo. Kwa hiyo mimi sigombani na watu wanaosema maneno, ila mimi naishi nao. Leo nimeletewa watatu kutoka Morogoro, kutoka Kimara, kutoka wapi, mwingine ataletwa kesho. Safari inaendelea mpaka wapone baadhi yao. Kwetu hakuna kushindwa. Tungeshirikiana wote ingewezekana. Wote, kila mmoja akabeba jambo. Hatukuumbwa kusaidiwa, tumeumbwa kusaidia. Hatukuumbwa kupendwa, tumeumbwa kupenda. Kupendwa ni kuliwa. Lazima tusonge mbele nao na inawezekana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.